It was just nice to see.
Jumla ya wanariadha 36 watawakilisha Kenya katika mashindano ya riadha duniani kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 Agosti 5 hadi Agosti 9 mwaka huu huko Oregon, Marekani. Hii ni kufuatia mchujo wa kitaifa uliokamilika Jumamosi ugani Nyayo, ukiwashirikisha zaidi ya chipukizi 300 kutoka kote nchini. Franklin Kipruto na taarifa zaidi.
Nehemiah Kipng'eno alijinyakulia tiketi baada ya kushinda fainali ya mbio za mita 5000 kwa wanaume akitimka ndani ya dakika 13 na sekunde 41, huku Andre Kiptoo akimaliza katika nafasi ya pili.
Language is an endurance zina. Hiyo ndio ilikuwa a bit challenge.
Katika fainali ya mbio za mita 3000 kwa wanawake, Faith Cherotich wa kambi ya mafunzo ya Lemotit aliwashangaza wengi baada ya kushinda na kujikatia tiketi, naye Mercy Chepng'eno Mageso akija katika nafasi ya pili.
Kwa kambi tutaenda kung'ang'ana na kupiga speed work.
Katika matokeo mengine, Wilson Chepkoech alishinda fainali ya mbio za mita 1500 kwa wanaume akitumia muda wa dakika 3 na sekunde 40, huku Josephine Sembenyo Mancha akishinda fainali ya mita 1500 kwa wanawake ndani ya muda wa dakika 4 na sekunde 9.
Venye nilienda kuparticipate Africa under 20 and under 18 last year, nika participate 800 meter, nikakuja position 5.
Nashon Piach alishinda fainali za mbio za mita 800 kwa wanaume, huku Anastasia Cheptoo Langat akishinda mbio za mita 3000 za kuruka viunzi na maji kwa upande wa wanawake.
Is about to finish.
Mwanariadha wa Sudan Kusini Thieb Deng Malek alishinda fainali za mbio za mita 100 na 200 na kujikatia nafasi ya kushiriki mashindano ya Oregon.
I was been from Ghana for Africa Senior. I ran there, I come back after 2 days.
Wanariadha waliochaguliwa sasa wanatarajiwa kuingia kambini kwa maandalizi. Franklin Kipruto, KTN, Nairobi.
Timu ya taifa wachezaji 15 kila upande kwa kina dada Kenya Lioness.